Unakumbuka nini katika siku hii? Kwa sababu darasa saba jamani wanafanya mtihani leo pamoja na kesho.
Yeah.
Unakumbuka nini katika mtihani wa darasa saba?
Sisi darasa la saba tulikuwa tunafanya mtihani siku moja. Siku hii?
Mwanangolo, amna bwana, siku mbili.
Yes. Sisi 98 ni mtihani huu moja tu.
Ah, okay, mmoja. Bwana ndugu yangu, umeona sasa bishana na watu.
Sisi siku hii moja.
Wewe umefanya siku tatu.
Na tukio tukifanya mtihani ilikuwa shuleni pale msosi unapikwa.
Kwa hiyo 90 na ngapi huko ilikuwa siku moja na wali unapikwa.
Moja tu.
Mimi nimefanya siku mbili.
Mimi siku moja tu.
Siku moja
Asubuhi, mchana tunafata maarifa sijui na nini. Mitihani mitatu tu. Mitatu tu.
Mimi nakumbuka pepa mtihani wa darasa la saba kipindi hiko si tulianza na English.
Na English.
Tulianza na English, alafu tulianza na English, tukaja maarifa ya jamii, alafu hesabu.
Sisi maarifa ya jamii hamna. Hakunaga maarifa ya jamii.
Hakunaga maarifa ya jamii.
Kwa maarifa ya jamii imekuja sasa hivi ndio mmefanya kuchongoza. Sisi ilikuwa lazima tuanze na hesabu na and then na lugha.
Na lugha
Lugha ndio kuna Kiswahili na Kiingereza.
na Kiingereza.
Afana na mtihani mwingine ambao
Kwa zamani yenyewe ilikuwa hamna Kiswahili, Kiingereza ilikuwa lugha.
le lugha, mtihani wa lugha.
Kwa hiyo inakuwa mara moja.
Mmoja yani nusu maswali 25 ya Kiingereza, maswali 25 ya Kiswahili.
Ah, Mwanangolo bwana.
Maswali ni 50.
Ah, ndugu yangu kweli hiyo.
Oh yo. Nisikilize mimi hapa brother.
Sasa sisi tulikuwa tumepewa mtihani wa Kiingereza na mtihani wa Kiswahili
Wa Kiswahili. Sisi fanya yote ngama.
kwa pamoja. No, bwana ilikuwa hatari hiyo.
Baba yangu.
Kwa maana yake una claim mara mbili mbili hapo.
Yeah, anapiga Kiswahili changu nusu, Kiingereza changu nusu, hesabu ndo ilikuwa yote maswali 50.
Ilikuwa yote
Na hivi vitu vingine sio civics, sijui nini, sijui uraia, sijui history, uraia, sijui sayansi, sijui sayansi kimu, sijui na kuna sayansi kimu.
unakuwa unaongeza. Civics ndio ilikuwa uraia. Kulikuwa kuna sayansi, kulikuwa kuna sayansi, siku kulikuwa kuna sayansi, kuna maarifa ya jamii, kuna hisabati, alafu kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, kuna jiografia, alafu ndo mambo ya ramani ya kontua hapo zikuwepo hapo kipindi hiko.
Maarifa ya jamii sisi hapana. Jiografia lipo. Jiografia huko.
Alafu kulikuwa kuna somo gani tena jingine watu tukumbushana, lakini wewe moment gani unaikumbuka kipindi cha
Moment ambayo naikumbuka ni ile ambayo yani ukifanya mtihani ndo yule mbaya wako ndo tunamalizana sasa.
Mnamalizana naye.
Yani kama kuna mtu alikuwa monitor mtata, yani ndo unamsubiria leo. Leo ndo tunamalizana mimi na wewe.